Kiwango cha Aziz Ki tumeona kilianza kupungua mpaka akashindwa kuitwa kwenye timu yake ya taifa, lakini juzi kwenye mchezo huo dhidi ya Tabora kakosa mpaka penalty. Sio tu hivyo, hata ndani ya uwanja hakuonekana vile. Wanataka kuniambia kwamba naye ndio anaendelea kupotea hivyo?
Sio tu Aziz Ki ambaye hakuwa na mchezo mzuri kwenye ile mechi. Nimejaribu kujumuisha baadhi ya hao wachezaji. Kuna mchezaji kama Djigui Diarra, screen protector, ambaye tumeamini ni golikipa bora wa muda wote kwenye ligi yetu. Kuna mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, kuna mchezaji kama Pacome Zouzoua, kina Kennedy Musonda, kina Prince Dube. Hao wote ni wachezaji wa Young Africans ambao tunaamini wanaweza kuibeba timu kwenye nyakati ngumu kwa maana ya kupata matokeo. Lakini kwa siku dhidi ya Tabora haikuwa hivyo. Na kitu ambacho wengi wanalaumu ni kwamba Tabora ametoka kucheza mechi dhidi ya Mashujaa akiwa ana muda mrefu wa kuweza kurecover. Anakuja Dar es Salaam kwa usafiri wa mabasi, anamkuta Young Africans ambaye ametoka kucheza mechi dhidi ya Azam FC, maana yake alikuwa na siku za kujiandaa, lakini bado akaweza kufungwa. Mimi naamini tu haya ni kama ambavyo nimesema, kuna wakati mchezaji atakuwa bora, mtamzungumza kwa mazuri, lakini pia lazima mjue kuna wakati ambao mchezaji anakuwa hayupo kwenye nyakati nzuri. Hiyo huwa inabaki zaidi kwa kocha, namna ambavyo anaweza kupandisha kiwango chake na mchezaji mwenyewe. Inawezekana tu ni mazingira ambayo Aziz Ki anapitia kwa hivi sasa, na ni mazingira ambayo mchezaji yoyote atapitia. Kennedy, kwa maana mchezaji kama Kibu Dennis amekata msimu akiwa hajaweka bao kwenye NBC Premier League. Tunaangalia msimu uliopita, labda Prince Dube alikuwa na kiwango kizuri akiwa Azam FC, lakini hivi sasa yuko Young Africans, hadi hivi sasa ana bao. Unaona? Unamtaja huyu Aziz Ki ambaye hivi sasa tunataka kumkataa kwenye mechi 10 tu, lakini kwenye mechi takribani za msimu uliopita ndo alikuwa top scorer wa ligi. Kwa nini sasa tunataka kufukia kile ambacho aliwahi kukifanya kizuri kwa mechi mbili tu ama kwenye mechi moja ambayo alikosa penati? Hizi ni kitu ambacho hakiendani kabisa na mpira. Ukiwa unaujua mpira huwezi ukamhukumu mchezaji kwenye mechi moja tu.
Kwa maana hiyo Hamisa Mobetto hahusiki.
Mobetto hahusiki kabisa. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye ana mahusiano na mpenzi wake, kwa maana ukishakuwa tu kwenye level fulani, hata utamkuta GB wa Simba ana mpenzi wake, kuna mchungaji wa Simba ana wa kwake, hata Ally Kamwe ana wa kwake. Kila mtu ambaye amefikia kwenye level ya mtu mzima ana mpenzi wake. Sasa why na watu wamekuwa wakifanya hivyo, kwa nini Mobetto tu ndo ajumuishwe kwamba amemharibu kwamba Aziz Ki? Kwani Mobetto ndo, kwa maana Aziz Ki ndo mtu pekee ambaye ana mpenzi katika hao wachezaji? Ni kitu ambacho hakipo. Kina Kennedy Musonda, kina Shomari Kapombe wale pale, kina Mohamed Hussein wameoa na kuoa, lakini why hatuoni kiwango chao kikishuka? Lakini watu wanataka kujumuisha tu matukio. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo unaweza kuwaachia mashabiki, kwa sababu kwenye ardhi ya Mama Samia iliyotukuka kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza kile anachojisikia.
Shukrani sana.
Asante.